Ni matarajio yetu wa Tanzania kwa utekelezaji wa miradi hii utafanyika kwa haraka ili miradi hii ianze kuchangia mapato ya taifa. Tuna mtindo, ndugu zangu wawekezaji, tunachukua miradi na kwenda kuweka deposit zetu kwenye stock exchange, tuna generate fedha kwanza, alafu ndio turudi kuwekeza bila kujali kwamba huu ni uhujumu uchumi kwa nchi yetu. Ni matumaini yetu kwamba haya hayatotokea, na kama mlivyosema kwenye hotuba zenu kwamba mko tayari sasa kuanza kazi. Nataka nikoti hapa. Andrew alisema twende pamoja moja kwa moja. Kwa hiyo twende pamoja moja kwa moja bila kupoteza muda. Lakini Russell naye alisema kazi kwetu ni wajibu na ni utu. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, tutimize wajibu wetu na tujue tunaofanya kazi nao ni watu na lazima utu uwepo. Lengo letu ni kufanikisha miradi hii ndani ya muda uliokubalika na ikiwezekana chini ya hapo, ili nchi ianze kupata mapema zaidi. Wanasema biashara ni asubuhi, si ndio? Kwa hiyo kila tukifanya haraka tunapata kwa haraka zaidi. Miradi hii mitatu ni miradi mikubwa, na kama nilivyosema lazima ilete manufaa kwa taifa. Kwa hiyo Watanzania tujipange katika ile sera yetu ya local content au uwekezaji wa ndani, kwenda kufanya kazi, kutoa huduma katika miradi hii. Kutatakiwa chakula aina mbalimbali, kutatakiwa huduma za mafuta, kutatakiwa huduma mbalimbali zitakazotumika katika miradi hiyo. Watanzania tuwe tayari kwenda kutoa huduma. Lakini wito wangu pia kwa kina mama wenzangu na hata kina baba wanaopenda kufanya kazi ya kupika, kwenda kulisha migodi hii. Kwa wale wafanyakazi watakaokuwa wanafanya kazi katika migodi hii, kuna fursa kubwa kulisha chakula, kuuza maji, kuuza soda, mambo kadhaa. Tutumie fursa hiyo. Na hapa nataka niseme na ndugu yangu Kassim Majaliwa, Lindi Kuchere. Lindi Kuchere. Tunaanza na miradi hii na LNG iko njiani inakuja. Sasa kaseme nao ndugu zetu kilugha kule wakuelewe, wajipange kwenda kutoa huduma katika maeneo hayo. Lindi sasa sio mkoa mnyonge, lakini ni mkoa tajiri. Hongereni sana. Kwa viongozi na wamiliki wa miradi nao, niwaombe sana washirikishe taasisi za serikali zilizomo kwenye maeneo yao, lakini pia wananchi kupitia viongozi wao. Wale ndio wenyeji wenu, wale ndio watafanya migodi ibaki salama. Kwa hiyo nendeni kashughulike nao vizuri, na msisahau kurudisha hisani kwao wanapotaka shule, wanapotaka vituo vya afya, wanapotaka njia. Angalieni jinsi nitakavyoweza kurudisha hisani kwao.